Kilio changu kikufikie. Daudi anaomba, anataka Bwana asikie kilio chake. Daudi anakuwa badala yako wewe uliye na changamoto maishani, wewe ambaye unamhitaji Mungu akutendee. Daudi anaona hakuna mahali pengine popote ambapo angelipata hitaji. Sasa anasema, sikia kuomba kwangu, kilio changu, mateso yangu, ninavyonyanyasika kazini kwangu, wanavyonionea, wasivyonitetea, usikie kilio changu, usikie na usinifiche uso wako siku za shida yangu. Daudi analia. Daudi ni badala yako uliyekaa hapo, vile ambavyo mambo yako hayaendi. Omba ombi hili, usikie kilio changu, usinifiche uso wako siku ya shida yangu. Unitegee sikio lako siku niitapo, o Mungu unijibu. Sikia kilio changu siku ya shida, sikia kilio changu. Naumwa, naugua, na changamoto ya ndoa, changamoto ya maisha. Ee Mungu, sikia kilio cha watu wako katika eneo hili la Simanjiro. Ee Mungu, sikia kilio cha watu wote wanaotufuatilia. Ee Mungu, sikia kilio cha nchi yetu ya Tanzania. Ee Mungu, sikia kilio cha watu wako ambao wanateseka, maana siku zangu zinatoweka kama moshi na mifupa yangu inateketea kama kinga. Moyo wangu umepigwa kama majani na kukauka. Naam, ninasahau kula hata chakula changu. Kilio. Wengi wanalia kwa ajili ya familia zao hazijakaa vizuri. Wengi wanaumia maana uchumi wao umedorora. Wengi wanaumia kwa sababu wanashangaa siku hizi, baba, tulikuwa tunakula zamani hivi, lakini leo mapungufu yameonekana. Lakini watu wameenda kuleta mahitaji yao. Wengi wanalia kwa ajili ya watoto wao. Wengi wanalia kwa ajili ya changamoto za maisha. Nataka nikwambie katika jioni ya leo, kilio chako kimfikie Mungu. Leo iwe siku ya kuokolewa. Na ndio maana naleta watu wachache waliohitaji maombi. Namleta ndugu Ntemi Nyanda aliyekuwa OCD wilaya Rombo. Najua kuna mahali fulani atatufuatilia. Namwombea kwa dhati Mungu aende akatatue tatizo lake. Lakini namwombea RTO Stella katika mkoa wa Singida ambaye ni mwema sana. Naomba Mungu kamtendee mambo makubwa, maana ni hitaji lake kupatia nchi hii ya Tanzania kwa uwajibikaji. Lakini sisahau pia kumletea DTO wa wilaya Mwanga Juma Madipi, naye namleta ukamtunze. Lakini baba, namleta Dionisi akiwa pale mkoa wa Tanga, akiwa ofisi ya mkoa, naomba naye shughulika naye. Umemfanyia kitu cha ziada, umempandisha cheo, lakini hata hivyo umepatia nafasi ya kuwa mzee wa kanisa pale Nguvumali. Namkumbuka katika mchana wa leo na jioni ya leo, namwombea afisa utumishi wa wilaya ya Simanjiro Dionisi. Nasema namuombea, namuombea Bwana ampandishe kwenye viwango vya juu. Naiombea ofisi yote ya mkuu wa wilaya, naombea OCD wa wilaya ya Simanjiro, naombea viongozi wote na watumishi kwenye ofisi ya wilaya hii, ili amani ya Bwana ikatawale. Nasema ikatawale. Nasema ikatawale. Kuanzia mwenyekiti wa kitongoji wote wa wilaya hii, inua wilaya hii ee Mungu. Sikia maombi haya. Sasa ee Mungu, naomba usikie jioni ya leo. Ninaiombea nchi yangu pendwa, nchi yangu ya Tanzania, ili hii nchi inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan iwe nchi yenye amani. Wakati uchaguzi unapokaribia, watu wanapoanza kuzozana, watu wanapoanza kurushiana maneno, wewe Mungu wa mbinguni ifanye nchi yetu iwe na amani. Tuletee kiongozi ambaye hataifai nchi, tuletee kiongozi ambaye hatafaa kitongoji, tuletee kiongozi ambaye hatafaa kusimamia wilaya, tuletee mbunge ambaye atasimama Tetea watu wako ili amani itakapotawala, neno la Mungu litangazwe bila pingamizi yoyote. Naiombea, namwombea rais, makamu wa rais na timu yake yote. Namwombea jenerali mkuu wa jeshi pale mahali alipo, hata kama anioni, lakini hata namwombea wewe, wape hekima za pekee, wape ulinzi kutoka mbinguni. Maana Daudi anasema moyo wangu umepigwa kama majani na kukauka, lakini anataka kilio changu. Kwenye shida kuna changamoto, mauaji mengi yanajitokeza, watu wanakufa, hatujui nini kinachotokea. Naiombea nchi hii, naombea kila mmoja. Baba, leta amani. Wewe pekee ndiwe mleta amani. Siku moja Yesu atarudi, na atakaporudi atakomesha vita. Yesu atakaporudi atakomesha manunguniko. Yesu atakaporudi atakomesha lawama. Yesu atakaporudi ataondoa changamoto zote. Yesu atakaporudi atasimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Maana yeye ndiye mfalme wa falme. Wakati wa wafalme wote wa dunia wanaposimama, viongozi wa kawaida, viongozi wa dini, viongozi wa serikali wanaposimama kuongoza, kuna mwisho wake. Katika maisha kuna mwisho wake, kuna mwisho. Na ndio maana Daniel sura ya 2 mstari wa 44 Biblia inasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni hata usimamisha ufalme wake ambao hautaangamizwa milele. Wengine wote walianguka, walipita marais wengi. Hata Tanzania tulikuwa na Nyerere, tulikuwa na kina Mkapa, walikuwa viongozi. Tulikuwa na rais wetu ambaye tuko naye Daktari Kikwete, tulikuwa na Magufuli ambaye amelala. Wote hao walipita kwa zamu yao. Hakuna utawala unaodumu, ila utawala utakaodumu ni ule unaokuja hivi karibuni, maana Yesu anakuja. Na kutangazia jioni ya leo, mtumaini Yesu. Yote yatapita, lakini jina la Bwana halitapita kamwe. Wote watapita, lakini Yesu atasimama. Saa itafika wapendwa, yeye ambaye atakubali kusimama upande wa Bwana atapata chapa, chapa ya muhuri wa Mungu, chapa ambayo itamtangaza popote, na kila atakapopita atakiri ya kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yake. Nakutangazia jioni ya leo, wewe unajisikia ikiwa maombi yote tuliomba kwa siku ya leo, tumeombea magrupu machache tu, ninayo mafungu mengi ya kila mmoja kwa kazi. Tumeombea wakulima, tumeombea wafugaji, tumeombea wafanyakazi, tumeombea wanafunzi na wanavyuo, tumeombea mafundi seremala, mafundi wa aina zote, tumewaombea ili Mungu anapowanyanyua kanisa linyanyuliwe. Mungu anapowanyanyua familia zinyanyuke. Mungu anapowanyanyua nchi yetu inyanyuke, nchi iwe ya maendeleo. Binafsi ninaamini ya kwamba kwa maombi ya jioni ya leo, yeye atakayeamini ya kwamba Bwana ni mwokozi wa maisha yake, anaamini katika maombi, Mungu atampatia. Ninaamini nilienda mahali fulani, mlima Kichenge, na kwaya moja mjini kati, tukaomba kule mlimani, Mungu akatenda makubwa. Hata wewe atakutendea, hata wewe hatakuacha. Sasa nikwambie, kuna watu mtawaona tu hivi hapa kwa muda mfupi hapa, wapo watakaonyanyuliwa. Yaani usisikitike kuna mbona fulani tumuone akisali leo hapa, atakuwa ameinuliwa, mwingine atapelekwa mkoani, mwingine atapelekwa taifa. Kwa macho yenu mtashuhudia. Na wewe Mungu akikutendea, tangaza kwamba Mungu alitutendea makubwa katika kambi la hapa Simanjiro. Wapo watu ambao hawatakuwa na biashara ndogo ndogo, wengine wataenda Ulaya, wengine wataenda China, wataleta mizigo. Kwa nini? Wameamini katika maombi. Wako watu ambao baba zao, wazazi wao watafunguliwa, milango imefungwa, watu hawajui. Unajua, inawezekana baba akafungiwa milango kwa sababu ya mambo yake madogo madogo tu ya kusumbua sumbua familia. Mungu akasema nimnyimie.
Mmoja alikuja akaniambia, Pastor, mume wangu kabla hajapandishwa cheo, kabla hatujaona pesa, tulikuwa tukiishi vizuri na alikuwa anakaa na mimi vizuri, lakini pesa ilipopatikana ameanza kunitelekeza, ameanza kunyanyasa familia, ameanza kuwa na hivi. Akaniambia, nakuomba uniombee. Nikamwambia nikuombee nini? Sema niombee, ni heri tule bamia kama tulivyokuwa tunakula zamani, lakini tulikuwa na amani kuliko kuwa hivi. Kamwambia mama, utateseka, usitake utateseka. Sema pastor, naomba uombe. Hamna tena marupurupu anayopata. Inakuwaje? Ananirudia, pastor, tunateseka. Unajua mwanadamu huyu bwana, tunateseka. Sasa kama tunateseka nifanyeje? Naomba tena mwambie huyo Mungu wako angalau aturudishie. Yalikuwepo magari yasiyopungua 6 7, yaliisha yote, kakabaki kamoja, na kamoja kalitaka kummaliza huyo mtu. Ucheze na huyu Mungu. Na mimi naamini katika maombi. Kwa hiyo inawezekana kwenye familia ukawa unamnyanyasa mtu fulani, na akaomba, mke akalia, akaomba, ukashangaa baba mambo ya mabaya. Ukashangaa hiki inakuwaje bwana mambo haendi vizuri. Kumbe mmoja ameomba na Mungu amejibu maombi, na akijibiwa maombi akiteseka anaanza kuumia. He, imekuwaje? Si uliomba? Wewe si uliomba? Mmoja, unajua maombi naye bwana. Wakina mama wawili wakaja. Walipokuja kwangu wakaniambia, Pastor, waume zetu ni vipepe. Ehe. Hawatulii. Kwa hiyo mnatakaje seme? Sijui niseme. Sijui niseme tu niache. Yaani tena sasa hiyo wameondoka wameenda Dar es Salaam. Hata sasa hivi watakuwa wananisikiliza nikisema, japokuwa hamtajua ni nani. Lakini akasema wameenda Dar es Salaam na kesho watarudi. Wakirudi wakienda kwa wale akina mama, nguvu zote bwete. Nikamwambia hilo naweza. Kama hilo tu mimi naweza. Hivyo ndio nataka yeye. Lakini akirudi nyumbani moto. Kaambia sawa. Tukaomba, ilikuwa ni Jumatano. Tulipoomba Jumatano, jamaa wakaja Alhamisi. Walipokuja Alhamisi, wakaweka mizigo fulani hapo mjini ambayo inaenda nyumba ya pili, lakini ni waumini ndani ya kanisa. Wakaenda nyumbani kwao, kama vile kila mmoja anaenda kuaga, na kila mmoja alipoenda kule, kila akifika hola. Ambia wewe acha utani wewe. Umemaliza nguvu zako zote uko, acha utani. Akijaribu hola. Wakaondoka, kila mmoja anapiga mwenzake, hebu tuambie bwana, vipi ilikuwaje huko? Asema bwana mimi hata wanawake huyu bwana wanafai hao wameenda kwa mganga nini? Wanarudi wakigusa nyumbani moto. Hawa nini hawa? Wale akina mama wakanifuata akasema Mungu amejibu maombi, mambo yamekaa vizuri. Wakatulia, mwezi hakuna, mwezi hakuna, mwezi kimya. Mungu anaweza eti acha jeuri. Haujadhamiria. Yapo maombi, na ukiamini katika maombi na Mungu anatenda. Hata ukitaka nikuombee na kuombea. Uchapwe. Unataka niombe ile ombi? Unajiamini? Mnajiamini? Na uwezo wa kuomba, na nikiomba huyu Mungu hajawahi kushindwa na atajibu. Na ndio maana Biblia inasema usikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie. Ninaamini katika maombi. Ikiwa unaona changamoto yako moja, unataka jioni ya leo kumkabidhi Yesu, njoo miombe na wewe. Changamoto yako mimi sijui. Unataka sasa kumaliza siku ya leo kwa maombi, njoo niombe na wewe. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa.
Kila saa. Njoo ulioko mbali, iko ombi la jioni ya leo. Kozi nakujia, nina haja nawe, mweza yote, mweza yote, ko kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia. Nataka nikwambie jioni ya leo, baba mmoja tulipokuwa kwa mikutano ya Injili mwaka jana mwezi wa 5, siku ambayo tu nilikuwa naendesha siku tatu tu nikiwa kwenye mkutano ule wa Injili, ndipo jioni nilipopigiwa simu na ujumbe nilikokuwa naulizwa, unajua habari ya dada? Kasema sijui. Mwili ukatetemeka, nikaambiwa kumekuwa na shida. Kile shida iliyotokeza kumbe ni mkwe wangu ndiye amekufa. Niko kwenye effort. Na hivyo watu wamejaa, wanataka niende, na ninaacha sasa, naenda msibani nikamzike mkwe wangu aliyemwoa binti yangu. Nikaenda siku ya Jumanne usiku, Jumatano nikazika. Watu wako kwenye mkutano wanasema, tunaomba mchungaji arudi. Na arudije wakati nimefiwa? Tunamwomba arudi. Kamaliza kuzika, nikaenda kwenye mkutano. Kulitokea changamoto kadhaa, nikaenda na Mungu akajibu maombi. Na ndipo alipotokea mama mmoja akasema binti yake alipotea miaka, ana miaka zaidi ya 8 haonekani, wakajua ameshakufa. Na alipokuja pale akasema, pastor, ilikuwa ni siku ya Jumatano kama leo, ndio siku ambayo tulikuwa na maombi mazito, maombi ya kuombea changamoto zetu. Wakati huo nahubiri, nina majonzi, rafiki yangu niliyokuwa nampenda amelala. Nilipoomba ombi kamwambia, unataka binti yako aje lini? Unajua kuna vitu vingine vya imani. Na nimeshangaa tu, nimesema sema pastor, hata kama ni kesho. Kaambia ndani ya majuma haya ya bila kuisha binti yako atarudi. Mimi nikaondoka nikarudi zangu huko Mkinga. Na nilipokuwa kule ndani ya hiyo juma, kabla ndio ile niliyowaambia kwamba Jumamosi ile tulibariki wachawi, tulibariki wa uwezi, na Jumamosi wachawi wakajitangaza wenyewe. Jumamosi hiyo hiyo wezi wakakamatwa. Jumamosi hiyo kesho yake yule binti akaonekana na amerudi nyumbani, amerudi na watoto hawa. Yule baba na mama wakalia, wakanipigia simu. Na niliwaambia akirudi msimfukuze. Ameambia wale wajukuu. Baada ya siku 2 kama sio 3, yule mume wake aliyezaa naye akaja. Akanipigia simu, akaniambia tuna muda wa kumshukuru Mungu. Nataka nikwambie hakuna jambo lililo gumu ambalo Yesu anashindwa kamwe. Shida ni imani. Hata pale nyumbani kwenu anaweza akabadilisha mazingira. Anaweza. Omba kwa imani, anaweza. Shida ni kwa sababu haujajikita kwenye maombi, na unapoomba jiachie kwake. Mchana tulisema mguse Yesu, acha kumsonga songa, maana ukimsonga kwenye mambo yako hamna nafasi tena ya yeye. Lakini yeye anajibu. Hata hapo anajua mambo yako, anajua una kaina fulani ya ulevi unao, anataka Mungu akutengeneze. Mimi niwaambia tulimuomba Mungu, na sijakwambia unifuate, maana najua kuna watu wanataka kufuata fuata hapa. Usinifuate wewe, nenda kwenye maombi, mwambie Yesu mwenyewe. Hata wewe anakusikia. Kila mmoja hapa ni kuhani, ana uwezo wa kumwambia Yesu kwamba Yesu nisaidie, tatua changamoto yangu, tatua changamoto ya mama, tatua changamoto ya baba, tatua changamoto ya mtoto wangu, tatua. Zipo familia zinalia, watoto ni walevi, wameharibika, wengine ni madada poa, wengine wanakunywa kula unga. Naomba hizo familia Mungu azitendee muujiza Jioni ya leo ana uwezo wa kutenda, ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi kuiokoa familia yako. Omba kama baba, omba kama mama, omba kama mzazi, nyenyekea, maana wewe ni Mungu. Nyamaza ukimwambia Mungu tena mwenyewe, maana watoto ulionipatia sina uwezo wa kuwalea, ila hawa una uwezo wa kuwalea mwenyewe. Mwalimu atakuwa nao, lakini mwalimu mkuu na akawe Yesu Kristo, Yesu Kristo wa Nazareti. Fumba macho tuombe. Baba na Mungu wetu, tuliomba ombi hili, tumeomba maombi ya dhati katika siku ya leo. Tumetaja mambo mengi katika nchi yetu ya Tanzania, lakini narudia kuomba, mbariki Daktari Suluhu Samia Hassan, msimamie, mpe hekima, ondoa hofu kwake, mpatie ulinzi kutoka mbinguni. Hata kama ana walinzi wa dunia hii waliokuwa na makomando, lakini naomba makomando kutoka mbinguni wamzingire, maana yeye ndiye amesimama kwa niaba yako. Msaidie na uongozi wake wote. Nimewataja wale wengine ambao nimewataja, shughulika pamoja nao. Nilivyowataja hao, hata polisi wa kawaida, askari wa kawaida, usalama wa taifa, wote na wakabidhi mikononi mwako. Washiriki wote na wakabidhi jioni ya leo mikononi mwako. Dhambi ikome kuwa sehemu katika maisha yetu. Nchi hii iwe na amani, wilaya hii iwe na amani, DC wa wilaya hii abarikiwe, viongozi wake wote wabarikiwe, kuanzia ngazi ya juu mpaka chini wakabarikiwe. Hacha tuabudu tukiwa na usalama, hacha tuabudu tukitegemea wewe. Sasa tunarudi nyumbani. Kuna aliyekuwa na changamoto moja hapa, aidha ni baba au ni mama au watoto wake au ni wazazi wake. Naomba maombi yaliyoombwa leo wewe ukapate kututimizia, tupatie furaha na amani tunapokwenda kupumzika kwa ajili ya kusubiri ibada tena ya kesho na mafundisho ya kesho. Tupatie utulivu wa pekee, tupatie tena siku nyingine ya ziada, tukionana tukalishukuru na kulitukuza jina lako. Maana ndivyo tunavyoomba katika jina lake Yesu aliye Bwana na Mkombozi wa maisha yetu. Amina. Bwana